BMG PamojaDaima.
Sasa wengi tumekuwa tukijiuliza ni nini ambacho kimetokea na ni sababu gani mpaka tumefika hapo. Lakini jibu ukweli hatuna sote, lakini kuna uwezekano kwamba miaka kadhaa ya nyuma, kama miaka labda tafiti 2-3 zilizopita, tulikuwa tunaonekana kwamba maambukizi yanakwenda yanapungua. Kwa hiyo huenda ile nguvu ya vita ambayo tulikuwa nayo pia labda ilipungua. Sasa tumepata takwimu hizi, ni lazima tu respond, kwa sababu inaonekana kwamba hata ile idadi ya watu ambao tulikuwa tunakisia kwamba wana maambukizi ni ndogo sana kuliko ambavyo ipo sasa. Kwa sababu kwa mfano kama mkoa wa Mwanza tulikuwa tumekisia watu kama karibu 72,000 hivi, lakini kwa sasa hivi tunakisia kuna watu zaidi ya 90,000 ambao wana maambukizi, ambao inabidi, yani wana maambukizi lakini hatujawapata bado. Kwa hiyo inabidi sote kwa ujumla tukutane, waandishi wa habari, watu, kila mtu kwa nafasi yake, kuhakikisha kwamba watu wanapata hizi taarifa na tunawapata hawa watu wote ambao wenye maambukizi ili kusudi waweze kupata huduma. Na umuhimu wa watu wote kupatikana, kutambulika na kupata huduma ni kwamba tukiwapata na wakianza matumizi ya dawa tutazuia maambukizi mengine kwa ajili ya watu wengine ambao bado hawajaambukizwa mpaka sasa hivi.
Na vipi kwa wale ambao wanatoroka katika huduma, kwamba wanaacha kutumia dawa na kupelekea virusi sugu?
Hilo ni tatizo kubwa. Hata mtakumbuka kwenye hotuba ya mkuu wa mkoa leo asubuhi alizungumzia hilo, na sina takwimu sahihi kwamba ni asilimia ngapi ya watu mkoani Mwanza ambao wameanza huduma alafu wamepotea, lakini najua ni eneo ambalo tunatakiwa kulishughulikia kwa bidii, na ndio maana tunafanya kazi na watu, taasisi pamoja na halmashauri, wale wanaotoa huduma za kwenye jamii, ili kuhakikisha kwamba kila anayepatikana anakuwa somehow linked na mtu ambaye au na taasisi, ili kusudi kuhakikisha kwamba hawezi kupotea. Na pia mifumo yetu ya data pia itatusaidia, kwa sababu wakati mwingine kuna wengine ambao tunafikiri wamepotea, lakini kumbe anaweza akawa amepimwa Sekou Toure kwa mfano, alafu hapati matibabu Sekou Toure, anaenda kutibiwa Kwimba na hatujui sisi kama amekwenda kule. Kwa hiyo tunafikiri kwamba kwa sababu hajarudi Sekou Toure basi mtu huyo amepotea. Lakini tuko tunajitahidi kuboresha mfumo wa takwimu ili kusudi mtu akishapewa namba, hata akionekana Sekou Toure akatoka akaenda Kwimba, tutamjua kwamba ni yule yule. Kwa hiyo itaweza kutuonyesha wale watu ambao tunasema ni true loss to follow up. Kwa sababu wakati mwingine tuna hizi takwimu zinakuwa zinachanganyika changanyika, tunakuwa hatujui hasa nani amepotea au nani kaja. Maana wengine wanakuja anapima hapa alafu haamini majibu, anaenda anapima mahali pengine, anapima mahali pengine. Kwa hiyo mtu mmoja anaweza kapima mara tatu alafu ana attend clinic moja. Kwa hiyo unahesabu kwamba kuna watu wawili wamepotea. Kwa hiyo mifumo ya takwimu kama mlivyoona tumetoa hizi computers pia itatusaidia kuhakikisha kwamba tuna hizi takwimu zetu zinakaa vizuri na watu tunawatambua sawa sawa.
Kwamba kwenye tafiti za mwaka 2011-12 tulikuwa na maambukizi kiasi cha asilimia 4.2, lakini kwenye tafiti zilizofanyika mwaka 2016-17 tumepanda kwenda kwenye asilimia 7.2. Mimi naamini pamoja na kikao hiki kufanyika kujadili changamoto nyingi za mapambano ya VVU na UKIMWI, lakini nafikiri mtapoteza muda mwingi sana kujua jinsi gani nini haswa kimesababisha athari hii kupanda kwa kiasi hiki, kwa sababu katika mazingira ya kawaida tulitegemea ishuke, sasa imepanda. Kwa hilo ni kubwa ambalo tunategemea kikao hiki cha wadau kitoke kikijua chanzo, lakini kujua chanzo peke yake haisaidii kitu. Cha pili ni kukaa na kuona kwa pamoja tunaweza kufanya nini ili tushushe kiasi hiki cha maambukizi na tutoke na mikakati.
BMG PamojaDaima.